Katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ndiyo. Tunaonya kwamba siku ya mwisho ya Idi, kwanza usipokuja ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Yaani popote ambapo unajua yeye anajiinua hapo au kuabudiwa. Sasa tunataka kuwachunguza maandiko na tupate msingi ndipo tunaweza kumfunua huyo, kwa sababu tunataka tujue huyo ni nani, na Biblia imetuonya kwamba ataketi katika ibada ya Mungu na akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Sasa msomaji, nisomee Isaya 14 aya yake ya 12, maana kuna madai ya shetani alipokuwa ametupa duniani na akaahidi ataketi katika mlima mkutano, yaani sehemu patakatifu na pakuabudiwa, yeye atajiweka hapo, maana shetani anapenda kutukuzwa na kuabudiwa.
Ndiyo.
Huo ndio msingi wake, na yeye ndiye anachokitafuta mbele ya watu wa Mungu. Hebu soma hapo.
Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe mtoto wa alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa, nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu
Shetani, shetani ndio, ndio. Alisemaje shetani? Nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini.
Rudia, rudia, endelea.
Nitapaa kupita vilima vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Ndio, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo shetani akaja akatupwa duniani, aliweka madai mengi sana, na moja ya madai yake kwamba atakiinua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu, atafanana na yeye aliye juu. Leo watu ambao wanaamini kwamba hapa duniani wameweza kumfananisha Mungu na shetani, wameweza kumfananisha Mungu na shetani. Kivipi? Tuangalie kwanza mbinguni kuna viti vingapi? Mbinguni kuna viti vingapi? Maana shetani amesema atakinyanyua kiti chake juu mbinguni. Sasa msomaji, nisomee Ufunuo 22 aya yake ya 3.
Ndiyo.
Tuangalie mbinguni kuna viti vingapi?
Unasema
Ufunuo 22 aya yake ni ya 3.
wala hapatakuwa na laana yoyote
Hemu
na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
Rudia, rudia.
Nasema wala hapana laana yoyote
Siku za mwisho Biblia inatuambia hapatakuwa na laana yoyote huko mbinguni. Leo
tena, na kiti cha enzi cha Mungu
na kiti cha enzi cha Mungu.
na cha Mwana Kondoo.